Anaondoka Mzize, wale ambao wamesajiliwa, bila shaka yote Yanga haitatetereka katika nafasi ambayo Mzize anatoka.
Nafikiri moja kwa moja nafasi ile ambayo anachezea Mzize haitatetereka kwa sababu hata hao waliosajiliwa huko walipotoka wametoka na takwimu nzuri sana. Kwa mfano ukiangalia katika eneo ambayo anacheza kuna mchezaji kama Andy Boyeli ambaye amesajiliwa pale kama namba 9. Kwa hiyo alikuwa anaenda kuwa namba 9 watatu, ambapo kuna Prince Dube pale, kuna yeye Clement Mzize ambaye mara kadhaa anachezesha namba 9, lakini pia vile kuna ingizo la Ekwa. Kwa hiyo naona wachezaji ambao wamekuja na ambao wamesalia pale, pengo lake nafikiri litakuwa ni kwa kiasi kidogo sana kutokana na takwimu ambazo hawa wachezaji wametoka nazo huko walipotoka. Lakini ukiangalia hata katika eneo hili la winga ambapo anaweza kufanya switch ya haraka, anaweza kawa winga wa kulia au wa kushoto. Na uzuri wa Clement Mzize kwangu mimi nikimwangaliaga huwa namuona anakuwa na ile sharpness na anakuwa na fitness nzuri akitokea kwenye sabu. Kwa mfano msimu uliopita kulikuwa kuna mechi ile ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Unaona Clement Mzize alitokea sub akaenda pale akafunga yeye na Maxi Mpia Nzengeli.
Aliamua mechi.
Yes. Lakini ukiangalia Clement Mzize historia yake ni mchezaji ambaye alitokea katika Yanga B ambapo mwalimu Mwinyi Zahera alimwamini kipindi kile na kocha Nabi wakamwanzisha.
Mwinyi Zahera, naam.
Akafunga goli 5 katika msimu ule. Msimu uliofuata akaja mwalimu Miguel Gamondi akafunga magoli 6 na akaasisti 7. Lakini kitu kizuri ambacho nakiona Clement Mzize alikuwa anaweza kucompete na wachezaji hata wa nje. Kwa mfano kipindi kile Fiston Mayele alikuwepo pale, lakini unaona bado akawa anapata nafasi kuna muda. Kwa hiyo yeye pale kuwepo pale ilikuwa ni chachu tosha. Hata katika msimu ule malizika magoli 14, assist zake 5. Kwa hiyo katika magoli ya Yanga ambayo wamefunga magoli 19 amechangia yeye, kitu ambacho kinatoa assignment kwa wachezaji waliobaki ili kwenda kuliziba pengo endapo litatokea, kwa sababu Clement Mzize ni mchezaji mzuri na ataendelea kubaki kwa hivyo hata katika timu ya taifa sasa hivi kwenye mashindano ya CHAN. Unaona mpaka hivi sasa juzi kafunga magoli 2, mwisho wa siku Tanzania inaibuka kupata alama 3 katika mchezo uliomalizika dhidi ya Madagascar, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo kuna muda Clement Mzize anaenda kuamua mechi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo yeye analifanya. Kwa hiyo pengo nafikiri litakuwa kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu ukiangalia hata eneo la viungo washambuliaji wa Yanga pale kuna sajili zimefanyika pia nzuri, wanaweza wakasaidia kwa hao striker wapya ambao wamefika kuweza kuperform vizuri katika msimu unaoanza 25-26.
Sawa. Hebu mtabirie Mzize anapokwenda Esperance de Tunis, atakwenda kwa kliki moja kwa moja ama ataonekana ni mchezaji ambaye anahitaji muda kidogo kusubiri kidogo tu afu tuhame hapo?
Utabiri wangu kwa upande wa Mzize unatokana na namna ambavyo grafu yake ya performance kwa kila msimu imekuwa ikipanda kwenye ligi yetu ya Tanzania. Huu ndo msimu ambao Mzize amefunga magoli 10 plus kwenye upande wa ligi. Ndo msimu wake wa kwanza katika maisha yake ya mpira wa miguu akiwa na kikosi cha Yanga. Misimu yote iliyopita magoli 6, 5, plus labda pamoja na mashindano mengine anafikisha 7, 8. Lakini msimu ambao umemalizika amevuka kiwango ambacho alishawahi kufunga katika misimu ya nyuma. Kama grafu yake inapanda kila msimu, maana yake natabiri kwamba kuna uwezekano mkubwa hata msimu wake katika ligi ya Tunisia unaweza ukawa mzuri, kwa sababu ameanza kuonyesha kiwango kizuri ndani ya ligi yetu na hata katika michuano ya timu ya taifa. Sasa hivi unazungumza michuano ya CHAN ambayo inashirikisha timu tofauti tofauti kutoka bara la Afrika.
Ndio.
Na ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi, Mzize yupo amefunga magoli 2. Kwa hiyo ukitazama takwimu hizo tu zinakupa picha kwamba Mzize si tu kwenye upande wa ligi ya ndani, Mzize hata kwenye michuano mingine ya kimataifa ambayo
Yuko vizuri.
zinakutana timu tofauti tofauti ambazo amezizoea. Maana kwenye ligi anakutana labda na Kagera Sugar, anakutana na Mungo na Mashujaa, lakini kule timu za taifa anakutana na tofauti na kwenye ligi. Kwa hiyo mazingira ya kukutana na timu tofauti alafu anazidi kutuonyesha kwamba yeye kuna kiwango anakwenda au amefika, ni ishara nzuri sana na picha nzuri sana kwa upande wa Mzize katika huko anapokwenda katika ligi ya Tunisia.
Sawa. Sisi kazi yetu ni kumwombea tu.
Tunamwombea.
UFM.